Tunagusia masuala ya siasa sasa hivi na naibu wa rais William Ruto amesema kuwa iwapo atashinda uchaguzi mkuu ujao, serikali yake itaangazia zaidi ufufuzi wa kilimo cha nazi katika kaunti ya Kilifi ambacho wakati mmoja kilikuwa uti wa mgongo kwa wakazi wa eneo hilo. Ruto ambaye alizuru kaunti za Kilifi na Lamu alisema kuwa atawekeza zaidi katika kuimarisha uchumi ili kubuni nafasi nyingi za ajira na kuwawezesha wakazi kupata mapato zaidi.
Kwa hivyo tumeweka mkataba kwamba kwa serikali ya Kenya Kwanza tunataka eneo ya magharibi ipate kilomita 1,000, 1000 kilometers.
Kwa Kenya Kwanza. Na unajua Mungu si Asumani. Walikuwa wanasema Uhuru atashika Raila atembee naye kila mahali. Juzi Uhuru amesema mambo imeshindikana, Raila wewe utajitetea mwenyewe. Kwa hivyo mambo ya kusema Uhuru ataenda naye Mount Kenya haiko, na huko tumelock Rift Valley, tumelock Pwani, tumelock Western, tumelock.
That within 100 days, the issue of insecurity in Kerio Valley will be settled once and for all.
Tufanyia hili, hata saa zingine hatuyahitaji wanayotuahidi, lakini Mheshimiwa William Ruto na Kenya Kwanza ametuongoza kwa mfumo wa kumuhusisha mwananchi.
Kwa mambo hayo yote ndo tunasema kivovote vile tutafanya juu hima juu chini, lakini rais wa tano awe nani? Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Na yale ya muhimu zaidi, tumesema haya mapendekezo yenu yote tutayaweka katika chata ya watu wa Kilifi County na tutatia sahihi ili tuweze kuyatekeleza kwa mpango na tukiwa na priority list ya watu wa hapa Kilifi County.